Anaanza kuachilia baraka yake kwa kiwango cha ufahamu. Huwezi ukapewa kitu ambacho ufahamu wako hauwezi ukamanage, hauwezi kukimiliki, hauwezi kukitawala. Nisikilize hapa na mimi unielewe. Kuna mtu leo ukimpa milioni 10 hata hutajua nayo. Hata hutajua nayo. Hata anaweza akaweka hata kwenye kamkoba kake akawa anatembea nayo tu barabarani hapo. Anapanda daladala, anashuka, hutajua. Tena pochi yenyewe kaishika hivi. Kuna mtu ukimpa milioni 10 mwenye ufahamu wa 500,000, pochi, ngoja nitafute pochi nyepesi, mbona una nzito sana wewe bei nani bwana wewe, kapochi kama haka. Asante sana Glory, kumbe una kapochi kazuri, anakapakata. Wewe kaka, mbona unaniangalia sana wewe? Yaani paka kila mtu anajua huyo dada kabeba kitu gani. Tatizo ni nini hapa? Huna uwezo wa kumanage hiyo kitu. Wewe unachanga na pakata. Watu wanapakata. Lakini mtu ambaye ufahamu wake umefunguliwa na Mungu anaweza akawa anatembea tu na milioni 10 yake. Tena hana hata wasiwasi. Tena yeye hawezi kupanda hata daladala. Anatembea tu namna hii. Au anaagiza bajaji anatembea namna hii. Hana shida. Yaani ni mtu fulani ambaye hutajua. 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 Mshike mkono jirani yako, mwambie mchungaji wako ndo anamaanisha hicho, ufahamu. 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 Tulisema ngome inayotuangusha ya kwanza ni ufahamu. Kitu kinachovuta utajiri kwenye maisha ya mtu cha kwanza ni ufahamu. Ile mindset kubadilika. Unaanza kujiona wa tofauti. Sasa unajiona wa laki, Mungu hawezi kukuona wa milioni. Ukijiona wa milioni 1 hawezi kukuona kwenye makumi. Na ndio maana unaona kuna makumi alafu kuna hiyo mamoja, sijui mamoja. Mtu mwenye akili ya milioni 1.2 mwaka mzima atagota milioni 10 tu, hata ufanyaje. Akili yake ni milioni 10, hata ivuka. Kwa nini? Kwa sababu huyo sio wa makumi. Mtu wa milioni 10, ndio maana tulikuwa tunaita 10 point, ili nikuonyeshe namba zinaendelea. Huyu kuanzia 10 akili yake lazima igote milioni 100, na kwake hatasumbuka, ana ufahamu wa mamilioni. Sinaongea mtu mmoja aseme amina hapa. Mshike mkono jirani, mwambie somo la uchumi kanisani la muhimu sana. Sasa mimi nalifundisha kiroho zaidi, pamoja na kwamba makanisa mengine wanafundisha kabisa, wanaleta wachumi kabisa, wanafundisha kabisa kuhusu uchumi kabisa. Mimi ninadhani kiroho ni nzuri zaidi kuliko kimwili, kwa sababu kiroho ndo faida yake utaijua, lakini kiroho tunaanza na akili, fahamu. Ili uwe tajiri lazima uanze kujiona tofauti, wapendwa. Hebu mshike mkono jirani uliyekaa naye, jamani, jamani, jamani. Mwambie upo. Upo. Mwambie upo. Upo. Sasa mtu wa 120,000 maana yake atagota 900,000. Hata yani akipewa 900,000 haitamsumbua, haitampa tabu. Ulogo mpe milioni. Ametafuta hoteli, ameenda vacation. Kama jana ilikuwa nini? Kuna watu walikuwa Bagamoyo, kapata kamilioni mpaka anarudi kameshaisha, hakuna kitu chochote hapa, anaanza kulia umaskini. Huna uwezo wa kumanage. Mimi ninachokueleza nina experience nacho. Experience kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Mtu ambaye anaweza akauachilia moyo kwa Mungu hapati shida kupanda sadaka. Niliwaambia hapa juzi, hata ukibeba mimba panda sadaka, kwani kuna shida gani? Na wakati mwingine unataka kupata mtoto, mpandie sadaka kabla hujampata. Panda Sadaka kubwa, taja na maana ya sadaka hiyo. Maombi yanaweza yakapungua, sadaka huwa haipungui. Maombi yanaweza yakanyamaza, sadaka hainyamanzi. Sinaongea na mtu aseme amina Bwana. Pastor Paul unaweza ukamkuta yuko bize, lakini sadaka iliyo mbele za Mungu haiwezi kuwa bize. Inasema badala yako. Sasa wewe umebeba mimba, hakuna sadaka, ndio unakuwa unalia tu, jamani baba, uchungu wangu mkali sana nausikia. Unapiga kwenye hapa hivi, kwenye nini mnasema? Napiga kwenye utosi, mchungaji niombee. Sasa mimi nikuombee nini? Wewe panda masadaka mbele za. Na mimi nimekuja kugundua maombi mengine haya ni kuchelewa tu, hasa ya utajiri, kucheleweshana tu. Panda sadaka, panda uone. Na unapopanda, tulisoma Ijumaa hapa, tulisoma mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, nini kinatokea baada ya kutoa sadaka? Nafikiri ndio mambo hayo tuliyaorodhesha hapo mawili, kwamba unapotoa sadaka nini kinatokea. Tutaendelea nayo leo hayo. Nini kinatokea? Jambo la kwanza, mamilango ya baraka yanafunguliwa, kwa sababu sadaka ndio ufunguo wa milango ya baraka kwenye mambo ya kiuchumi. Kinachofungua uchumi ni uchumi wenyewe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hapa kuna vitasa, huwezi ukakuta funguo una jina jingine, kitasa kina jina jingine, haiwezekani. Kama kampuni ya kufuli inaitwa Deo, na ufunguo utaitwa Deo. Waliookoka si waseme amina hapa? Angalia jirani yako, mwambie usilazimishe kufuli, utavunja ufunguo, utavunja. Unataka kuvunja tu, ninakuvunja kufuli. Alafu kuna mtu anaweka sadaka pale ndani. Kuna watu wameshajua maana ya kumtolea Mungu. Leo sio maskini. Sisi wa Pentecost tulichelewa sana kwa sababu ya ubishi na dunia inavyozungumza kule. Kanisani siku hizi hakuna mahubiri. Hata haya ni mahubiri. Tukiwa hapa duniani tunahitaji fedha. Kabla hujafa unahitaji fedha. Na unaweza ukamsubiri Yesu na ukafa hajarudi. Sisi tumeokoka miaka ile tulikuwa tunaambiwa kama tunavyokuambia wewe hapa. Yesu amekaribia kurudi, amekaribia mpaka leo, mpaka leo, mpaka sasa hivi. Na kuna watu wakaambiwa tu Yesu atakuja hivi karibuni, uzeni nyumba zenu, tumsubiri kanisani. Wakamsubiri. Siku ikafika hajaja, Kibwetela akamwambia ngoja nije. Akawachomelea huko ili wasimpeleke mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu, Biblia inasema hakuna ajuaye siku wala saa. Na ndio maana weka mipango yako ya duniani kana kwamba Yesu haji leo, lakini weka mipango yako ya kiroho kama Yesu anakuja leo. Mambo ya mwili, tengeneza mipango, sio mjinga. Sisi tunasubiri tu kunyakuliwa, alafu umejaa madeni. Wewe nani atakunyakua na hayo madeni? Nani atakubeba wewe na mzigo huo? Tumuulize jirani yako huyo anayesubiri kunyakuliwa eti huyo. Huku na deni la maharage, uone maharage yalivyo mazito. Huku na deni la mchele, huku na deni la nini, huku umebeba njugu mawe za watu. Wewe nani anayekunyakua wewe? Uende wapi? Wapi unapokwenda? Kuna watu mnanielewa, mseme amina hapa. Mshike mkono jirani, mwambie wewe utaenda wapi? Wewe utaenda wapi? Mama deni yote hayo utaenda wapi? Huku umeshikwa na Tigo, huku umeshikwa na Voda, huku umeshikwa na Airtel. Huku Airtel ni nini? Nani? Nivushe nini? Nisongeshe. Timiza. Umeshikwa na Timiza miguu yote miwili. Huyu hatakiwi kwenda mbinguni mpaka tulipe deni letu. Utaenda kwa nani wewe? Na ndio maana unapaswa kuwa Na uchumi huru. Sema amina. Uwe huru. Vikoba wamekuamini wewe, umekopa mara nyingi kuliko mtu yeyote na hutaki kwenda, umekimbilia kanisani. Utaenda na nani wewe? Kwa sababu kuna watu wanakimbilia makanisani tu, majizi makubwa ikikimbizwa kule ndani ya nyumba, mimi nimeokoka. Wewe mfuate kumkopa, mpendwa, namsubiri Bwana. Bwana gani? Nataka uwe na uchumi huru. Yaani kiroho uwe umejaa, lakini kimwili pia uwe na fedha, utatue mambo yako. Semeni amina. Kuto kudaiwa inawezekana kabisa kabisa. Madeni madogo madogo ya asa madogo, bora udaiwe deni zito na Mungu akilichukua, sema huyu mtu inabidi nimpe hela. Moyo wake ni wa utoaji. Umeenda kwenye una kampuni lako umechukua bilioni 5. Hapo hata mimi nitafunga utulipe. Unaniletea hapo, umeshikwa asa. Wakupeleke stakishari. Pumbavu. Wewe uende stakishari kule ukanyongwe, ukanyongwe tena. Ukatoe. Shika mkono jirani. Mwambie halo, nahitaji kuwa na akili timamu ya kiroho na hela. Hela ndio jawabu la mambo. Of course sisi hatuna hela za kutibiwa tibiwa za magonjwa. Unakuwa na hela ya kununua vitu. Leo unatamani hiki unanunua. Na jamani mimi, of course hakuna mtu hapa asiyependa mambo mazuri. So mtazame jirani yako, eti huyu hapendi gari huyu. Ukimtazama huyu hapendi gari. Mbona hana? Anajikaza tu yeye. Hapendi huyo. Anapenda. Kuna mtu hapendi kulala pazuri hapa? Hapana. Kuna mtu hapendi kuwa na nyumba yake hapa? Hapana. Hapana. Eti haya yote yatapita. Yatapita yanaenda wapi? Yapite, yapitie kwako. Mtu mmoja aseme amina hapa. Kama wana wa ulimwengu wanaweza wakaishi. Unajua tunafika tu mahali sana, hawa huyu unamwona hafiki mbali. Hata kama hafiki mbali, keshaonja kupanda Range Rover. Wewe unayefika mbali una nini? Ndio tukianza kuwafundisha hapo nasikia mtu yuko umeanza tena leo mchungaji mambo ya hela hela. Ndala yenyewe umeazima kwa jirani, umekuja nayo kanisani hapa. Kwani wewe hupendi mambo mazuri? Mimi nayapenda. Hata kanisa hili lazima tuwe na fedha. Semeni amina. Lazima tuwe na fedha. Moja ya makanisa ya Kipentekoste ya Tanzania, Gilgal itavunja rekodi kwa utajiri. Kwa sababu mimi hayo ndo maombi yangu. Siwezi kukaa na mtu mwenye roho ya umaskini. Nitakuhubiri, nitakuombea, hutaki na kufukuza. Nenda kwenye makanisa maskini huko. Kama mtu mmoja tulimtimua hapa akaenda, mimi nimehama pale. Kanisa la matajiri tu wale. Nikasema ndio. Usituchulie. Na tukumfukuza kwa sababu ya umaskini. Of course yeye hafanyi kila kitu. Mkimwambia hiki hafanyi. Wakipanga wa mama hafanyi. Ila sherehe anazipenda kama vile nini? Hata kwenye harusi hachangi, ila siku ya harusi yupo. Na akifika pale mlangoni utasikia tu anatiatia huruma pale. Anazunguka zunguka. Kama pale mweka wapendwa anamuita jina fulani. Umeniona, nimekuona. Siku moja watu wakamkazia. Akamwambia toka, hatukujui. Ni mpendwa mwenzao, wakamkataa. Mimi na mama tunarudi nyumbani, tulikuwepo na mzee wa kanisa nafikiri, tukampata njiani. Amerudishwa na wapendwa. Nikamwambia uwe unatoa michango. Na mimi nilifurahi. Mtu wa hivyo mkataeni, hata kataa wewe utoi. Unaenda kwenye sherehe kwa sababu gani? Si angalau ujionyeshe basi una wenzio pale. Mchango 5,000, toa basi hata 2,000, 3,000. Jamani, mimi uwezo wangu hapa, hujabarikiwa sana. Watu si watakuelewa. Wewe kavu kavu. Siku ya harusi umepiga vitu, umeosha nywele, Tulikuwa kwenye harusi ya Mugwai nafikiri, walimkataa. Anatiatia unaomba, ukuchanga wewe. Kwenda. Akarudi sasa, hivi kweli kabisa mpendwa, hunioni? Nimekuona, kwenda. Yule mlinzi namtafutaga sana nimjue. Yule mlinzi kiboko. Ukikosa hela utadharauliwa na kila mtu. Hata kama una Yesu huna hela utadharauliwa na kila kitu. Unaweza ukang'atwa na jogoo tu. Na ukasema uchawi, kumbe jogoo ameona huyu hana kitu. Hawezi kunifanya chochote huyu, anakung'ata tu kwenye kalio. Au umekaa hivi, nimeona kwenye mitandao mjamaa kakaa hivi, mbwa akapita pale akamkojolea pale. Umasikini ni mbaya, lazima tuukatae. Na mimi naukataa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hivi, naukataa ndani ya nyumba hii. Wingu la umaskini nalikataa. Juu yako na juu ya kanisa nakataa kabisa. Tikisa jirani yako mwambie, pastor hapendi umaskini. Pendi. Unaweza ukaitwa mahali watu wakakaribishwa pale, wewe umesimama tu hivi. Na wewe umekuja kwetu? Kaa. Hapana. Na ndio maana ukija hapa aibu ya umaskini inaondoka. Huko hawanielewi, nasema aibu ya umaskini inaondoka. Tunataka mwaka huu tufungishe ndoa za kitajiri hapa. Sasa msioyoe hapo kijinga alafu unatengeneza ukumbi wa ovyo ovyo. Tunataka tupate magari yanaleta bibi harusi hapa, Lamborghini. Kwani hao wanaokuja na hayo magari wao wana miguu mingapi? Si miwili tu. Wanakuwa hiyo hiyo kama ya kwako. Semeni amina. Problem ni hapa. Sasa hivi mnachumbia tu kwa kuangalia gari zetu zile pale zimepauza. Ya mzee wa kanisa itabeba maharusi. Namuomba. Hiyo sio gari ya kanisa, hiyo ni gari ya mzee wa kanisa. Anaweza kusema ndio au hapana. Sasa usianze kusema mzee wa kanisa na roho mbaya. Ni mali yake, haina nembo ya Gilgal Revival Church ile. Kwa hiyo usizoee, sio ya kwako hiyo. Maana nyewe watu wa mchelewi, unachumbia kwa mali ya mtu. Anaweza kukukatalia na sio dhambi. Semeni amina. Mshike mkono jirani yako mwambie unapaswa kuwa na cha kwako. Hata mimi naweza nikamwambia mzee wa kanisa nataka gari yako, akakataa. Si ya kwake. Sio kusema unajua watu siku hizi wana roho mbaya. Amenunua kwa ajili ya matumizi yake. Hatuwezi kuwa wote. Na wewe tafuta cha kwako, na cha kwako kipo kama akili hii imebadilika sasa. Haya, cha kwanza tulisema ni hiyo. Na tukaweka Luka 6:38 ambayo inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa, kushindiliwa hata kumwagika. Ndivyo watakavyowapimia watu vifuani mwenu, kwa kuwa vipimo vile vile mlivyowapimia wengine ndivyo mtakavyopewa. Ukianza kuwa mkarimu kama hapa tulivyoona hapa kwenye zoezi hili, ukaanza kuwa mkarimu, tegemea kupokea ukarimu kutoka kwa Mungu. Tukasoma Wakorintho wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa 6. Apandaye haba, kwanza kuna Galatia 6:7, alafu kuna hiyo Wakorintho wa pili 9:6 na kuendelea. Apandaye, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu, sio apandapo, chochote anachokipanda mtu atakivuna. Chochote apandacho mtu atavuna hicho. Chochote unachokipanda unavuna hicho hicho. Hicho. Huwezi ukawa mkarimu kama moyo wako hujafundishwa kuwa na ukarimu. Kwa sababu Mwanadamu asili yake ni ubinafsi. Mtikise jirani yako, mwambie umesikia ulichoambiwa hapa, asili yako wewe. Yaani mtu anatamani yeye awe somebody, awe mtu fulani peke yake, peke yake, peke yake, bila kujali wengine. Ndio maana tunajikuta tunajilimbikizia mamali peke yako, uwe na vitu peke yako, umzidi fulani, uwe na kitu peke yako. Ndio asili ya mwanadamu. Mungu hajakuondoa kwenye hiyo asili, kufanikiwa ni ngumu. Kwa sababu Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 unasema nini?
Maana ni nani katika binadamu
Nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake?
ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake?
14.
14 anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili
Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo yoyote ya Mungu,
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi
ni upuuzi tu. Kama moyo wako haujabadilika, Roho wa Mungu akakuondolea tabia za asili, ni ngumu sana kujitoa. Asili nimesema ya mwanadamu ubinafsi, ni ubinafsi. Mwenzako anaweza kaja kabisa na kuuliza, hivi swali la 4 wewe umeliwezaje? Enda tu, ni vile vile tu, kafanye. Au kwenye hesabu x ni 6, njia wewe 6, jua 6. Ni ubinafsi, ni ubinafsi. So mtazame jirani yako mwambie ni ubinafsi. Hivi unafikiri hata makanisa haya zamani tulikuwa tunakaa kwenye mabenchi, benchi linajenga nini ushirika? Si mnakaa wengi benchi moja, mnakusana kusana, mnajenga bondi, unaona anachoandika mwenzio. Saa hii tukaletewa tena kila mtu na kiti chake. Ubinafsi. Asili ya mtu ni ubinafsi. Hutoi kwa sababu huna, hutoi kwa sababu ya ubinafsi. Mpe tano jirani yako. Na mtu mwenye asili, mwenye asili ya nini? Tumesoma. Mtu mwenye tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Mungu, kwa sababu kwake huyo ni upuuzi.
hayapokei.
Mtu mwenye tabia ya asili, tabia asili ya mwanadamu ni ubinafsi. Maanake ukibaki na ubinafsi utafikiri hiki ni cha kwangu, kiroho uko tofauti. Mtu mwenye tabia ya roho huyapokea mambo ya roho. Mambo ya roho ni nini? Fadhili, uaminifu. Ukizungumza fadhili ni kutoa. Ukizungumza upendo ni kutoa. Semeni basi amina. Shike mkono jirani, mwambie ukizungumza roho unazungumza tunda la roho. Na matunda ya roho yako mangapi? 9. La kwanza, love. Angalia jirani yako mwambie love, love, love. Na kwenye love tutapata nini kingine? Kutoa. Mtu yeyote anayekupenda, nimeanza kusema hivyo, atatoa. Ata nini? Atatoa. Angalia jirani yako. Mwambie unasikia? Mtu yeyote mwenye upendo atafanya nini? Atakuwa na roho ya kutoa kabisa, halazimishwi. Si ndio maana unakuta mtu kajengewa nyumba hapa mjini na ka sponsor hivi kama mjengea nyumba, kama mnunulia gari. Mimi jana nilikuwa nasikitika nikasema, yaani hawara tu wa mtu wa duniani anaendesha gari la milioni 70. Ni mtumishi wa Mungu. Hawara tu. Kidumu. Kidumu. Yule baba kapenda mpaka amejenga apartment kwa ajili ya yule dada. Moyo wa upendo huwa tunatoa. Mshike mkono jirani yako. Wewe unasema una upendo, una upendo.
Hawapendi, sio? Lakini wamama wanarejesha upendo tunaowaonyesha. Hata mama anaweza kukuletea kitu. Mimi mke wangu alininunuliaga shati kwa ajili ya upendo. Kaenda zake kule, kaja na shati zuri, limebanwa kwenye kamfuko hivi. Nikalifungua vizuri, lina mistari mizuri sana. Nikamwambia mke wangu, umejua kuchagua mwenyewe. Shati zuri. Nikalitoa. Miaka ile bado mwembamba mwembamba. Kumbe wamemuuzia pale pale Ilala pale. Mimi nilikuwa navaa large, si large ile au medium. Kwa mwembamba. Ngoma zile XXXL. Ziko ngapi? Tatu. Nikalitupia. Mikono haionekani. Yaani kote kote. Lakini hongera, umejaribu. Sasa jishughulishe kujua saizi yangu sasa. Sikumkatisha tamaa. Leo ananunua akienda, sema amina. Kwa sababu kwenye upendo kuna kujitoa.
Amen.
Kujitoa. Wewe mwaka mzima unakata, mume wako hujawahi kununulia shati. Au wewe baba, wewe mwaka mzima huna zawadi. Hata jana mmepita kavu kavu. Kavu kavu. Baba huwezi ukakumbuka mimi nililetewa nini ile Apple. Sio jana lakini juzi. Jana hata mimi sikuielewa imepitaje, nikaona imepita tu imeisha. Nachofundisha hapa ni nini? Kwenye upendo kuna kutoa. Yaani mtu unayempenda utajitoa, utajitoa, utajitoa. Tunajitoa kwa Yesu kwa sababu tunampenda. Na wapenda wanipendao. Tunakuja kwake ibada na nini kwa sababu tunampenda. Wangapi wanampenda Yesu? Asema amina. Sasa thibitisho la upendo tena sasa anasema hivi, anasema ndugu zangu, tusipende kwa neno bali kwa tendo. Mnaweza kupapata leo acha tu nikufundishe taratibu. Na tunaanza tutamaliza tu muda sio mrefu kwa sababu of course kazi kubwa leo ilikuwa ni ya kujua haya tu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 18 mpaka wa 20.
Soma mstari wa taratibu. Watoto wadogo,
Watoto wadogo,
tusipende kwa neno
tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili
Tendo ndo kujitoa. Usipende kwa neno. Jana hapa kuna watu, eti jana hapa tena. Jana watu wamepewa maua. Ua lile linawakilisha love. Nimejipenda, nakupenda, love you. Ukisema unampenda Mungu ni lazima utoe sadaka kuthibitisha upendo wa Mungu, upendo wako kwa Mungu. Kwa sababu unapotoa ndipo milango ya baraka linafanya nini? Linafunguka. Kwa hiyo sadaka ni ufunguo wa kuifungua sadaka yako, wa kufungua baraka yako. Utoi, umejifungia.
Na ndio maana kanisani sio mahali pa kupuuza katika mambo ya utoaji. Wangapi wananielewa waseme amina mpaka hapo? Kisha jirani, mwambie umeelewa ulichoambiwa hapa. Kanisani sio utoaji, huko ndipo unakofanikiwa. Na ndio maana hakuna kitu shetani anapiga vita kama ukuaji wa uchumi wa kanisa la Mungu, kwa sababu anajua hawa watu wana Yesu hao, na nikiruhusu Yesu afanye mambo yake kwao, wawe na fedha,
Nimekwisha.
Kwa hiyo atawaruhusu mjae roho, atazuia moyo wa utoaji. Mmejifunga. Na hakuna mahali pana vita kama kanisani. Sisi tunahangaika na mpaka tuna washirikina, mawakala wa giza kufunga uchumi. Ndio unaona kuna mtu kazi yake ni kutoa sarafu. Sarafu zile zina maana. Msifikiri anatoaga tu. Wengine wanakuja na noti zimekatwa, lengo mnalijua, uchumi wa hawa ugawanyike, uwe vipande vipande.
Na sisi tumekataa.
Naongea na mtu mmoja aseme amina hapa.
Mimi kanisa hii na wewe uliyeko hapa, acha walete mbwembwe zote. Sisi tulibarikiwa kabla ya kubarikiwa, na ni lazima tufike Mungu anapopataka. Kama sawa, sema sawa sawa.
Ninakubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Ili mradi uko hapa, ninakubariki kwa jina la Yesu aliye hai.
Nasema nakubariki kwa jina la Bwana. Hakuna uchawi wala uganga juu ya uchumi wako. Ninakuinua katika jina la Yesu, sema amen.
Ukae. Ukae.